Kwa sababu hatujafika ukomo wa huo uchumi wa kati. Tuko tu kwenye 1080 huko, lakini tunatakiwa tuende 3000. Kwa pana safari ndefu tu. Kwa maana hiyo, badala ya kudebate kwenye hiyo tuko hapo ama la, tunatakiwa tupambane. Huku ni kama kulinda goli moja. Ni hatari sana, unatakiwa upambane, uongeze ili uweze. Kwa mfano kama hivi sasa hivi tungekuwa tumeshafika hata 2500, tunatakiwa tutembee kwa kifua mbele zaidi. Lakini tukiwa bado tuko kwenye 1000, tuko pembeni sana hapa, inawezekana ndio maana wanachanganya kama tumeshavuka ama bado. Kwa hiyo lililo kubwa ambalo watu wanatakiwa waliweke akilini, tunatakiwa tuongeze jitihada zaidi ili tuondokane na hiyo red line ya kuona tumeshavuka ama bado. Kwa hiyo si kudebate kama tumevuka ama bado. Tunatakiwa tuongeze nguvu zaidi ili tuende kwenye kiwango kile ambacho kitakuwa imara zaidi. Na tunafikaje huko? Lazima tuongeze jitihada kwenye uzalishaji, kwa sababu kipato kinatokana na uzalishaji.
Kuna baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakielezewa kuhusiana na swala zima, kwa nini watu wamekuwa na mashaka pengine wanaposema kwamba uchumi unakuwa, watu wanaeleza kwamba bado maisha ni magumu kwa Watanzania. Baadhi yao wanaeleza kwamba pengine maisha ni magumu, wanaangalia swala la bidhaa kupanda. Tunaona kuna wakati mafuta yanapanda, utasikia simenti imepanda na bidhaa nyingine, hata wakati mwingine pia bidhaa hizi pia kutoonekana ama kutopatikana, na hata kutegemea mataifa mengine kupatikana kwa bidhaa hizo. Hili likoje hasa?
Iko namna hii. Kwanza, kupanda uchumi kunaendana na bidhaa pia kupanda. Kwa nini nasema hivyo? Ukienda nchi ambayo ina uchumi wa chini sana, vyote vitakuwa chini sana. Ndio maana sisi hapa gharama ya vitu vyetu hapa bado ni nafuu, na gharama ya maisha hapa bado ni nafuu kuliko Marekani. Ingekuwa unavyoingia uchumi wa juu ndo unakuwa rahisi zaidi, basi Marekani ilitakiwa maisha yake yawe rahisi kuliko sisi hapa. Unajua hata Kenya tu maisha yao ni gharama kuliko hapa Tanzania, kwa sababu hiyo hiyo kwamba uchumi wao uko slightly juu. Ukichukua pia sisi hapa uchumi wetu uko juu kuliko Burundi. Ukienda kwa vigezo vyote kuanzia thamani ya shilingi ya franka ya Burundi na thamani ya shilingi yetu iko juu. Ukichukua shilingi yetu na dola ya Marekani, dola iko juu. Hivyo hivyo ndivyo uchumi unavyokuwa. Na hilo jambo naliona sana kwa Watanzania. Watanzania wanaona kwa sababu sijui baadhi yao wanaona kwa sababu labda fighting, kupambana ni kugumu, basi wanaona bora waache tu kwenye tatizo hivyo hivyo. Hii niliwahi kuiona hata kwenye kibwagizo kibonzo kimoja, nadhani alikichora Masudi, alisema kama anamhoji mama mmoja hivi, anamwambia yeye, hivi kwenye nchi kuna maskini na tajiri, wewe ungependa tajiri ashushwe au wewe ungependa upandishwe uwe tajiri? Akasema kwa sababu kutajirika ni kugumu, mimi nadhani bora washushwe wote tu tuwe maskini. Kuna maeneo watu wanaridhika, wanaona bora wawe vile vile, ili mradi tu inawapunguzia kupambana kwenda kwenye hali nzuri zaidi. Hata wakati tunapandisha mafuta ya taa pamoja na mafuta ili tupeleke umeme vijijini, walikuwepo waliokuwa wanasema, yani mama mwenye kibatari mnampandishia mafuta ya taa yake, ezifu wanatamani mwenye kibatari aendelee kubaki na kibatari. Si sifa nzuri sana kujivunia umaskini, si sifa nzuri sana kujisifia ubwelele. Yani lazima tupambane kwenda kwenye hatua, hata kama ni ngumu, lakini tupambane tuende kwenye hatua ya juu. Kwa hiyo hata sasa hivi tunavyozidi kuwa nchi ya kipato cha juu, ni lazima hadhi yetu na maisha yetu yanakuwa ya juu. Ndivyo ilivyo kwenye uchumi. Yeah.
Unazungumza hapa kuhusiana na kupanda kwa mafuta, na hii ndio mjadala hivi sasa. Najua unaona, unasikia, na kuna wengine unakutana nao huko kwenye mitandao wanazungumza, maana wanasema sasa dunia ipo kiganjani. Kwa nini swala hili limekuwa mjadala, Mheshimiwa Waziri?
Moja limekuwa mjadala kwa sababu ya coincidence. Tumetoka kwenye bajeti na wenzetu walikaa kule kwenye uzalishaji wa mafuta, hawakuelewana.
Bei ziko kwenye move ya kupanda, yani dunia nzima, sio Tanzania peke yake. Sasa wengine hata mafuta yaliyopanda kule yanakozalishiwa kule kwenye muunganiko au hizo OPEC hizo, wengine wanadhani na huko imepanda kwa sababu bunge la Tanzania limepitisha kuongeza shilingi 100. La hasha. Kwa hiyo imekuwa mjadala wa aina hiyo, lakini mimi niwaambie kwa kesi ya Tanzania hapa kwetu, sisi kupandisha shilingi 100 hatujapandisha kwa bahati mbaya, na pili hatujapandisha bila kukadiria kwamba kutakuwepo na plus au minus, kutakuwepo na badiliko la bei. Haya yote tumeyakadiria, lakini tumefanya uamuzi wa makusudi kwamba tuna tatizo kubwa ambalo ukubwa wake na madhara yake ni makubwa kuliko bei itakayopanda kutokana na shilingi 100. Tumepima makadirio yale kwamba tukipandisha hii bei zitakuja mpaka hapa, na hasara ambayo inapatikana ama madhara yanayopatikana katika eneo tunalotaka kulifanyia kazi, tukaona ni afadhali tupandishe. Na ni kwa nini? Tumekuwa na mfuko wa barabara ambao unashughulikia barabara zinazounganisha mikoa, lakini tuna barabara zaidi ya kilomita 108,000 za barabara za vijijini ambazo ndiko uchumi wa wananchi uliko. Kwa miaka kadhaa hapa hazijafanyiwa kazi, na zilivyokuja mvua zimeharibu kabisa. Kwa maana hiyo tumeua kabisa uchumi kwenye grassroots. Tukasema no, madam mafuta yanatumika kwa ajili ya magari na magari hayawezi kwenda bila barabara, tupandishe mafuta, tutengeneze barabara, ndo magari yatatembea. Na magari yakitembea, tutaweza kuzitoa bidhaa kutoka kwenye ziada kwenda kwenye upungufu. Na tukitoa bidhaa kutoka kwenye ziada kwenda kwenye upungufu, tutatengeneza uimara wa bei za bidhaa. Kwa hicho ndicho tulikofanya. Lakini hiyo ni kwa maeneo ya bidhaa peke yake. Lakini kuna madhara mengine ya kibinadamu ambayo mimi ndo nayachukia zaidi. Kwa wengine tunaozunguka zunguka humu tunajifunza mengi sana. Yapo maeneo mpaka hivi sasa ikitokea mvua ya kwanza ya wiki ya kwanza tu, mvua ya utangulizi tu imenyesha, ile ile ya utangulizi, barabara haipitiki. Na haipitiki kwa sababu haikuwepo, ni palio tu. Kwa hiyo ikatokea mgonjwa anatakiwa kuwaishwa hospitalini, mama mjamzito anatakiwa aende kujifungua, ameshapatwa na uchungu, mnalazimika kumbeba kwenye vitanda vile vya zamani vile vya watu wanne vyenye miguu minne vile vya kamba vile, ama mweke mamiti ya kutengeneza hivi, mbebe, mnambeba mpite kwenye tope. Yaani hata ninyi mliombeba lazima mvue viatu. Sasa kwa hadhi ya nchi yetu na umri wa nchi yetu, hivi si vitu vya kuendelea kuruhusiwa kuwepo kwa sababu tu eti tunataka tusiweke shilingi 100. Shilingi 100 hii hata tusingeweka, zingetokea bei zinapanda, tena sio kwa shilingi 100, zingepanda hata kwa 1000 zaidi, tungepokea hizo bei na tungezipokea tu kwa machungu bila faida yoyote ya kimkakati tunayoipata. Sasa tunaogopa nini kuongeza kimkakati? Mfumuko wenyewe wa bei tuko kwenye 3.3, 3.4. Hivi hata ukienda 4, lakini barabara tukiwa tumetengeneza ukakomaa hapo hapo 4, kuna shida gani? Kwa sababu watu wengine ukiongelea mfumuko tu wanadhani mfumuko mara zote ni mbaya kiuchumi. Actually mfumuko ukiwa chini kabisa uchumi unapoa, unapoza. Kwa hiyo tunavyosema tu stimulate uchumi, na wengine wanasema hela mfukoni zimeisha. Hawajui pia kuleta hela mfukoni tunahitaji stimulation, tunafungulia valve kidogo, money supply kidogo tunaifungulia, ndo tunaongeza kasi ya mzunguko wa fedha. Kwa maana hiyo hiki si kitu cha bahati mbaya, ni kitu tumekikalculate. Na mimi hata sasa ukiniuliza, na hata mara zote ukiniuliza, ukiniambia kati ya shilingi 100 kwenye mafuta na kuokoa maisha ya mama mjamzito na mtoto wake na kuokoa maisha ya mgonjwa, mara zote, na nitaongea huku nikiwa na kuangalia na usoni kwamba naongeza shilingi 100 hii. Tuokoe maisha ya mama mjamzito, tufungue barabara kila kijiji. Hatuwezi tukawa na watu umri wa miaka 60 kwenye nchi wawe wanaendelea kuziona barabara kwenye runinga. Lazima watu wapite na wenyewe kwenye barabara hizo. Inatokea mvua inanyesha moja tu, eti mtoto alishaenda shule, eti arudi analala kwa jirani. Nini? Pana kamto kamekatisha hapo. Tunashindwa kuweka hata daraja la kamba kwenye nchi ambayo imeshafika uchumi wa kati.
Tunashindwa kuweka hata daraja kisa tu tunataka tusijitoze kodi. Lazima watu wajenge utaratibu wa kutumikia nchi yao. Lazima watu wajenge utaratibu wa kujiona ni fahari kubeba gharama kwa ajili ya nchi yake. Watu wasijione fahari, anaona yeye ana surplus, anajiona yeye ana unafuu, lakini anaishi kwenye nchi ambayo watu wengine mle mle wanateseka katika kutekeleza maisha yao. Sasa leo hii kumbukeni kitu kimoja tu kidogo. Bidhaa ukisafirisha katika eneo ambalo barabara haipitiki ni gharama kuliko bidhaa ukisafirisha katika eneo barabara inapita. Hata taksi tu ukitaka ikupeleke eneo ambalo barabara imenyoka tu, bei yake ni nafuu kuliko ukimpeleka eneo ambalo taksi haipitiki. Akiwa ana mashaka kwamba nitanasa mahali, nitaanza kusukumwa, gari yenyewe itaharibika, matengenezo yake yatakuwa makubwa kuliko shilingi 100. Tungechukua.